Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Juni 19 mwaka 2026. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee uliyotupatia asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunaenda kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema sauti ya wajibu. Imejengeka katika kitabu cha Mahubiri sura ile ya 9 ya 10, ambapo neno la Mungu linasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Sauti ya wajibu ni sauti ya Mungu. Ni mwongozo wa kuzaliwa nao uliotoka mbinguni. Wewe unapendeza au haupendezi, tunalazimika kutekeleza wajibu tuliowekewa njiani mwetu. Ikiwa Bwana atatutaka kupeleka ujumbe Ninawi, haitakuwa inampendeza Mungu kwetu sisi kwenda Yafa au Kapernaum. Mungu anazo sababu za kutupeleka mahali ambapo hatua zetu zinaelekezwa kwenda. Ni walaghai wachache wanaoharibu mizabibu, wale wanaopuuza kidogo, mapungufu kidogo, kukosa uaminifu kidogo, kuchepuka kidogo toka kwenye kanuni, ambako hupofusha nafsi na kuitenga mbali na Mungu. Ni mambo madogo maishani ambayo hukuza na kuthibitisha tabia. Wale wanaopuuza mambo madogo hawataandaliwa kustahimili majaribu makali yanapoletwa juu yao ili kustahimili. Kumbuka kwamba ujenzi wa tabia hauishi mpaka uhai unapokoma. Kila siku tofali jema au baya linawekwa juu ya jengo. Ni ama unajenga kwa upotovu au kwa ukamilifu na usahihi ambao utaunda hekalu zuri kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo, katika kutafuta mambo makubwa ya kufanya, usipuuze zile fursa ndogo ndogo zinazokujia kila siku. Yeye anayepuuza mambo madogo na kujigamba mwenyewe kwamba yu tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, yu katika hatari ya kushindwa kabisa. Maisha yanajengwa si kwa vitu vikubwa na mafanikio ya ajabu, bali kwa mambo madogo. Chochote mkono wako ukipatacho kufanya, kifanye kwa uwezo wako. Fanya kazi yako kuwa ya kupendeza kwa nyimbo za sifa. Ikiwa unataka kuwa na kumbukumbu safi kwa vitabu vya mbinguni, kamwe usijisumbue wala kukereka. Hebu ombi lako la kila siku liwe, Bwana, nisaidie kufanya vyema iwezekanavyo. Naomba unipatie nguvu na uchangamfu. Nisaidie kuleta katika utumishi wangu kwako huduma njema ya Mwokozi. Liangalie kila jukumu hata likiwa dogo sana kuwa ni takatifu, kwa sababu ni sehemu ya utumishi wa Mungu. Usiruhusu jambo lolote kukufanya umsahau Mungu. Mwache Yesu aonekane katika kila unachofanya. Kisha maisha yako yatajawa na uchangamfu wa kutoa shukurani. Utafanya kila uwezalo ukisonga mbele kwa furaha katika utumishi wa Bwana, moyo wako ukiwa umejazwa na furaha yake. Hii ni Juni 19, mada ikisema sauti ya wajibu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio.
Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapo tupo akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Akiwapo Yesu naweza lala,
Naweza pumzika hata kiama.
Kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele.
Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.